Ni kwamba Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa shirika la Manee Kenya, Dakta Timothy Ndambuki ameongoza hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 138 wa mafunzo ya Biblia almaarufu Discipleship. Askofu Mkuu akibaini kuwa mafunzo haya yanahakikisha mizizi ya Ukristo imejikita katika ulimwengu huu na kuwezesha jamii kukua kiroho pamoja na kimawazo. Mafunzo haya yalianzia humu nchini mwaka 2009 ambapo kufikia sasa hivi takriban maelfu 4 wamehitimu.
Katika kanisa la ABC Masaku mjini Machakos, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa shirika la Manee Kenya, Dakta Timothy Ndambuki ameongoza hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 138 wa mafunzo ya Biblia almaarufu Discipleship.
Leo tumekuwa na graduation ambayo imefanyika hapa ABC Masaku, na hii graduation ni ya 16 tangu tulipoanza hii program. Ni program ambayo ilianzishwa na kanisa na tukiwa na uhusiano na Canadian Discipleship Team.
Mafunzo haya yalianza humu nchini mwaka 2009 ambapo kufikia sasa takriban mahafali 4,000 wamehitimu na masomo haya, na hakuna ubaguzi wa madhehebu mmoja anapoabudu, kwani Kristo ni mmoja.
Tulianzisha hapa 2009 na mpaka sasa tumewahi kubadilisha hata kwetu kama kanisa tumepata faida kubwa sana, kwa sababu tumeona sasa Wakristo wa kuaminiwa. Kwa hivi sasa tuko na disciples wale wamegraduate tangu tulipoanza wa 4000. Leo tumekuja hapa na wengine kutoka Kongo, wengine kutoka Rwanda, wengine kutoka Tanzania, Uganda, hizo sehemu, na hawa wote si wa ABC. Tumeanza kwa sababu kanisa ni moja. ABC imeanza kueneza hayo ili kuinfluence makanisa yale mengine ili waweze kuleta Wakristo, waweze kuwabadilisha wakae jinsi, wakae maisha ya Kikristo ambayo yanaweza kumpendeza Mungu, ambayo ni tabia yetu ni kuleta amani. Na
Askofu Mkuu akibaini kuwa mafunzo haya yamehakikisha mizizi ya Ukristo imejikita katika ulimwengu huu na kuiwezesha jamii kukua kiroho pamoja na kimawazo, akisema pia mafunzo haya yatabadilisha maisha ya jamii.
Na tumeanzisha hii kwa sababu ya kutafuta ni jinsi gani tunaweza kuwa na Ukristo wa maana, Ukristo ambao umekita mizizi vizuri katika taifa ili kujenga nchi hii socially, economically, spiritually na kuendelea kumrepresent Kristo hapa duniani. Na pamoja na hayo, lengo kuu ni kubadilisha maisha na nia za Wakristo wote. Ndio sababu mmeona wazee, mmeona kuna vijana.
Isaac Musyoka, Undugu TV.